Mkurugenzi. My man. First of all, kabla sijaingia katika kipindi, ningependa tu kukukumbusha, kukusisitizia na kukuhimizia ya kwamba tuko na luku mupya mupya. Mnaweza ingia pale kwenye www.mkurugenzi.co.ke, grab yourself something nice. Gift your loved one something nice. Kuna mahoodie pale, ma sweatshirts, ma sweat dresses, jackets hapa na pale nini. You grab something nice and gift someone, or you can have it for yourself. Keyword is something nice. I'll see. Very nice. Okay. Now, wadau, nataka tutoke hapa twende moja kwa moja mpaka Mfangano Island. Now, pale mida ya late 90s, maeneo ya Mfangano Island, kuna mzee ako pale, kijana, si mzee, ni kijana, ndio mtu anaanzaanza maisha, anapiga piga shughuli hapa na pale, lakini sitawadanganya, maisha ilikuwa inamuita meeting pale, inamuingiza kwa boardroom, inamtoa. Life ilikuwa ni ngumu kidogo pale Mfangano Island. Alafu isitoshe, around that particular time kulikuja kukakuwa na bonge la drought, ukame ya kimataifa. Yani watu walikuwa wanakipatapata deadly hiyo area, despite the fact that iko karibu na lake. Kuna maeria fulani mazee jo, mvua isipofika na hamuna pesa ya kupump maji kutoka huko kwa lake, unaona mnakula ngori tu. Sasa inabidi mnategemea pengine samaki samaki nini nini, but ilikuwa ni noma, ni noma sana. Ikafanya economic activities hapo ikaenda chini. Watu wakaanza kukula pressure sana kwa hiyo island. So huyu guys akapiga hesabu yake akaona, hey, nikiendelea kukaa hapa mambo inaharibika. Na at the time alikuwa shapata kabeibez, alikuwa na kamrembo pale. Akaona wacha atafute namna aende hata kama ni nchi jirani, aone kama anaweza pata kibarua hapa na pale, bas watu watoke kwa hiyo ngori. So from Mfangano Island ukipiga boti yako safi utaingia Uganda tu. Unaingia Uganda, iko mbali, iko hapo pale Uganda. Akaingia na kidogo kidogo akaenda akapata kazi kwa plantation. I think hii ilikuwa ni plantation ya cassava kama sijakosea. So alikuwa analima cassava huko large scale proper. So alikuwa anafanya nini? Job kwa hiyo plantation huko ndani. So apart from mshahara, of course, huwezi lala njaa na mnalima cassava. Mnakubaliwa kuchuna chuna tu cassava hapa na pale, mwende mjimudu huko nyumbani. So ilikuwa inamsaidia sana, anachuna chuna hapa makasava nini nini, akajipata, hey, wait, hii cassava yangu najipata niko mpaka na surplus. Hata ndio asaidike kukula kula hii cassava, ikabidi ameimport bibi yake, girlfriend yake kutoka Mfangano, akamleta leta. So wanaishi na yeye hapa Uganda mdogo mdogo, wanararua rarua makasava hapa, kuna mshahara inatoka kwa hii kazi ya shamba shamba pale. Life imeanza kukaa angalau ina make sense. Now, kwa sababu bana cassava inazidi hapa na watu pale Mfangano wanakula ngori, akaamua badala ya cassava iende waste hapa na tuko nayo more than we can use, si nikuwe natumia watu wangu huko Mfangano bana, majirani, marafiki na familia huko wenye wako huko wajibambe pia wasikie fiti, sababu kaukame bado kamegonga hiyo side. Wacha tuwatumie cassava wasikie poa. So walikuwa na tafuta anytime kuna boat inatoka hiyo side ya Uganda ikirudi area za Mfangano, anawekelea tu vitu twakula pale. Alafu naturally Uganda is just blessed ikifika ni mambo ya chakula. Apart from just hiyo cassava, huko kuna kila kitu, ndizi ukitaka, oh, viazi tamu ndio mara, yani everything you want unapata pale. So kutoa chakula hapa kupeleka Mfangano, hii ilikuwa yeah, we peleka watu wasikule ngori, na hapa chakula tuko naye hata tunashindwa tufanye nini naye. So walikuwa wanatumia watu wake huko na wasee wakafurahi sana. Yani huyu guys alidu poa sana kwenda hiyo side ingine juu anatutoa kwa ngori deadly. So akaendelea kufanya fanya hivyo nini nini, but turns out huyu mrembo vile walikuwa wanaishi naye hapa alikuwa anapima pima hizi standards. Okay, si standards mbaya za maisha, lakini kuna wasichana ambao wanaishi far much better than hii maisha wanaishi hapa. Okay, ndio kuna makasava na masweet potato tutakula, but sasa maisha yetu ita revolve tu around mambo ya ukulima? Hapana, there is more to the world than hii kitu naona hapa Uganda na nini. Msichana akaona, you know what, wacha nitafute greener pastures. So akaambia mzee siku moja hapo, cheki, nimemiss wasee home kiasi eh. So badala ya kuweka vitu kwa boat ya ma strangers unawatuma huko Mfangano, si wache mi nizi accompany.
Nihakikishe zimefikia watu huko nini nini, alafu pia niende nione watu wangu kidogo. It's been a while. Hata hao niko sure wanashangaa, hey, kwani msichana wetu alipotelea Uganda? So of course the guy is seeing no reason why he should not grant the girlfriend ruhusa ya kutembea kidogo. Akamwambia, we changamka bana, enda enda ona watu wako nini, mi niko tu hapa nasukuma hustle. Bana, ukimaliza ukishagotea wasee, si unajua tu njia ya kurudi, utanipata tu hapa nikiendelea. So mrembo akajikuatua sawasawa, akajipaka mapambo yake safi, akaaccompany zile chakula pale, wakaingia boat fulani na girlfriend akarudi Mfangano, jamaa akaendelea. Mjamaa aliendelea, akaendelea, akaendelea, anashindwa, hey, kwani huyu mtu amalizi kusalimiana? Oh, before he realizes it, msichana alienda Mfangano na akaanza maisha mpya. Aliendelea na maisha huko deadly, mambo ya huku kwa mashamba ya watu wa Uganda akarushia mkono, na hivyo ndio alitoka mjamaa wetu. So mjamaa wetu akaona haidhuru, ni sawa tu, hakuna mambo watu hutokwa, ni sawa. Hiyo mmoja akienda, si unarudi tu soko unatafuta mwingine. Na luckily for him, around hiyo time in the 90s soko haikuwa imechafuka kama saa hii. Nasikia saa hii soko yenu ni dangerous. Nimekuwa nikiona ma Insta stories mna post post hapa mkisema vile soko ni chafu, nashindwa hey, hey, si mutabaki tu hapo, yani kila mtu ni retailer kivyake, sababu the market is not working. Hey, hey. Oi, poleni poleni. Now mjamaa kama akachukua leave pale Uganda kwa plantation yao ya makasava, akasema wacha aingie nyumbani kidogo, aende afanye nini, hunting and gathering. Akarudi Mfangano pale, na bahati akaangukia binti mzuri, wakapendana, wakasikizana na wakaamua wacha tusukume gurudumu ya maisha pamoja. So this guy akachukua mrembo, in fact akahama na yeye, akaenda na yeye wapi? Uganda. Mambo huko ishakuwa safi, ashakuwa bazuu huko UG, ashaanza kuokota mapesa pesa hapa na pale nini nini, na wakaanza maisha kidogo kidogo, wakafanikiwa mtoto wa kwanza. Ah, bas mtoto amekuja, amepata chakula iko in plenty, kazi watu wanafanya, tupesa tunaingia hapa na pale, wakalea mtoto. Mtoto akagrow grow kufika mida tuseme miaka 2 3 at most, hata no, ilikuwa less, ilikuwa kitu kama 1.5 years. Alikuwa hata hajagonga miaka 2 vizuri. Ai, mimba ingine, hakuna kungoja. Ukipata mali safi unachangamuka haraka haraka, yani unaweka stamp ndio usipokonywe. Ama siku hizi hamtambui, mnawapokonya tu hata wakiwa na watoto watatu. Enyewe soko ni chafu. Okay, now familia ndio hiyo inajengwa hapa. Mzee akaona, he, ile rate nina expand nayo familia, hata kibiashara, kimawazo, I need to expand. Akaambia mrembo wake hapa, sasa bebezi, unaonaje hapa kwa shamba we are doing very well, at least kamshahara kanakuja vizuri. Do you think it's a good idea tufungue branch yetu ingine sasa ya fishing? Sababu hiyo area ya Lake Victoria hapo samaki in plenty. Kwanza nasikia the Uganda side, hey! Samaki safi. Na madam akaona ya iko sawa, tunaweza kuwa tukiuza fish on one side na hii side ingine unapiga wera yako ya factory ya plantation pale. Hiyo ni double income, itatusaidia sana, especially seeing as kuna mtoto hapa na kuna mtoto hapa anakuja. Si unaona ako na mimba ya mtoto wa pili na kuna mtoto wa 1.5 years ako hapa tayari. Ah, we tufanye hivyo. Ah, sa jamaa akasema sawa, wacha mi nipige research kidogo hapa na pale, nione wapi ndio tunaweza pata vifaa vya kwenda fishing. Boat, let it not worry us for now, sababu boats pale unaweza hire. Wewe as long as uko na nyavu zako, uko na nets za kufanya hiyo biashara, boat huyo unaweza hire. Hakuna haja uanze kusink pesa nyingi ya kununua mashua, na all you need ni net tu bas. Ile catch una nini pale, ukiuza hiyo samaki umeshalipa hii boat umehire na unakula profit yako safi. So wakaagree net ndio first order of business. Kwa hii research yake akakuja akagundua kuna mjamaa ako na idea ya mahali pa kutoa Net na pesa poa. So aka hook up na huyo jamaa, akamwambia, "Ni aje buda, nimesikia mambo yako, nasikia una hook up watu na manet hapa nje na bei poa." Akamwambia, "Ile bei ya net mi hata nakupatia na maybe three quarters of the price, ukikaa mbaya hata half price utapata." Ah, basi nitafutie nets bana, nataka kuingia hii biashara na naona wewe ndio utakuwa mtu wangu sasa, nitafutie nets fiti, boat mi nitakuwa nashughulika tu, nitahaya hiyo, no worries, nets ndio important. Jamaa akamwambia, "Say less, I got you man, wacha nipige lap mbili tatu alafu ndakushtua." Ala, before long jamaa anakam anamwambia, "Gadhe, nilikwambia bana ndakuhook up, eh? Nets ndio hizi, safi, bei imekubali deadly, hata sitakuitisha, mi nipige tu x amount, mi nakupatia nets zako. Wewe ukiwa tayari, si unajua mahali kisiwa kiko, ingia pale lake, fanya mambo yako wewe." Hey, jamaa akaona hapa mambo mzuka, akaingia pale kwa Mattress Bank of Uganda, akatoa pesa yake, akamhesabia hapo, akampiga nini, pesa ya net, na jamaa akafurahi sana, wakasalimiana na jamaa akaenda. Sasa huyu akachukua nets akaweka wapi? Chini ya kitanda, akingojea the opportune the best moment ya kuingia sasa pale kwa lake afanye mambo yake, aanze biashara officially. Now, huyu jamaa alikaakaa na hizi net kiasi kabla afanye fanye mambo yake, lakini wakati ako na hizi nets bado anaongea na marafiki hapa na pale, akiwaambia juu ya hii venture mpya. "Guys, you will not believe it. Mi ni mtu nataka niingie mambo ya fishing, and guess what? Nilipata mtu akaniuzia nets na bei mzuri sana. Ile siku nyinyi mtataka nets, niambieni, nitawa hook up. Eh, huyu jamaa ni nani? Ni huyu XYZ. Ah, okay. Eh, tumesikiaga huyu jamaa, tumekuwa tukimsikia. Okay. So anauza net, bei safi. Sijui anazitoa wapi, but net safi, bei imekubali. Ah, nice." So alienda akiambiambia wasee juu ya hizi nets alipewa, aliuziwa bei fiti na aliuziwa na mtu fulani nini nini. Hakujua hiyo kimbelembele na udaku ya kuambia watu mahali biashara zake next zitakuja kumtoa kwa ngori. Usually waga zinaweka watu kwa shida, but yeye zilikuja kumtoa kwa ngori. Sababu gani? A few weeks later, one of the guys aliambia, "Hey, niko na manet fulani nimeuziwa na XYZ bei fiti." Alikuja mbio saa ungodly usiku, kitu kama saa 3 huko maushago mazee, saa 12 watu washalala. Mtu anakugongea mlango saa 3 usiku, there is imminent danger approaching. So jamaa anafungua, anashindwa, ah, rada, mbona hivi fujo usiku? Akawambia, "Bro, ulisema uko na nets kutoka kwa msee XYZ, eh? Ayayaya, toka toka, hata uachana tu nazo mahali ziko, hama, chukua familia yako, toka uende." Ai, anashindwa, mbona tena, kwani nimefanya nini? Turns out hizo net ni za wizi na ndio kwa maana mnauziwa na hiyo rate. Number two, huyu mtu mwenye alikuuzia hizo net amenaswa mahali yuko, na wale mapolisi wa Uganda ni wabaya, ni hatari. Walikuwa wametengeneza huo mjamaa proper, akasema, "I will show you mahali hizo nets ziko, ningojeni nipone vizuri niwapeleke." So kwa hiyo harakati ya ule mjamaa kubembelezwa, ndio huyu mtu ameleta ripoti, alisikia hiyo ngori, akaona wa wa wa, beshte yangu ndio anakam kushikwa next, juu yeye ndio ako na hizi nets. Akatoka mbio akakuja kuripoti. Now, kama ule msee anatengenezwa hiyo design na ni Mganda, wewe unafikiria foreigner atafanyiwa nini? Sababu kumbukeni, huyu mtu wetu ni Mkenya, ni wa Mfangano Island hapa, ni vile alienda Uganda kutafuta greener pastures. Wakishika Mkenya, mtu yangu, unarudishanga ripoti. They deal with you perpendicularly, cacophoniously, yani wanamalizanaga na wewe proper. So huyu jamaa aliona kama Mganda ametengenezwa hii design, watabembeleza huyu Mkenya design fulani haiwezi. So wacha nimchanue aanze kujitoa teketeke. So akakama akaambia mjamaa, "Oya, toka. Hao makarao wakigonga hii mlango wakupate, that's it. Wewe mambo yako kwisha." Sababu kile Mganda amefanyiwa, wewe hutaki kungojea hiyo vita. He, jamaa akaona ukweli, juu nets ndio hizi zinaonekana tu hapa chini ya kitanda, haki ya Mungu. Wakiingia wataziona. Ah, mimi, we are done. So akaambia tu wife wake, "Ni aje mtu wangu, makosa imefanyika, tumechoma. Itabidi biashara zetu za Uganda ziishie hapa effective immediately, sababu ule jamaa ameguzwa guzwa, ashani mention, so wananikujia."
So we toka, beba ile kitu unaweza beba, kama ni mimba peke yake, beba hiyo. Hizi zingine wachana nazo. Tuende tutafute vile tutarudi Mfangano. So wakatoka hiyo usiku. By now ni kitu kama saa 4 usiku. Ni mguu kuingia katikati ya plantation hivyo teketeke, wanatembea wakijificha huko juu wanasikia mapatrol zishaanza, makarao wanakam. Wakapita katikati ya maplantation teketeke, wakatembea for a good duration like an hour or so, wakajipata mpaka wapi? Kwa shores za lake. Sasa wamefika kwa lake, ni usiku wa manane, sahii ni kitu kama saa 5. Hawana boat. Si mnakumbuka boat ilikuwa wanafaa wahire? Kitu wako nayo ni nets, na sahii ziko nyumbani. Of course wale makarao walienda home first. Niko sure waliingia wakapata zile nets pale, wakajua for sure huyu mjamaa ni one of our watu wamekuwa wakituibia nets hapa. So ni kuanza kumtafuta sasa. Hawajui mjamaa ashatoka na familia yake, wameshaelekea kwa lake sasa, wanatafuta vile kuenda. Kwa ile harakati ya kujaribu kujitoa hapo as soon as possible, alichukua tu wife akamweka kwa boat moja na mtoto wa miaka 1 na nusu akaweka kwa boat, kwa hiyo boat na akaingia. Ni ile boat ya kupiga hii kitu, hawaku nini boat ya engine, unapiga hii kitu proper. Na akasukuma boat ikaingia kwa maji, akaingia na akaanza kupaddle pole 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 akielekea Mfangano. Ni usiku wa manane. Now mtu anasukuma boat hivi they stand no chance na mtu ako na boti ya engine. Mapolisi washaenda wakafika kwa keja wakadiscover jamaa amehepa, ameacha nets na kila kitu, wakajua hakuna place ingine umse amehepea, ako kwa maji akijaribu kuelekea. So makarao teke teke sasa wanaelekea wapi? Kwa ziwa, kwa lake. Kumbukeni makosa mjamaa amefanya ni kwa hii harakati ya kuhepa amechukua boti ya mtu, si boti yake, yeye ana boti. Hii boti amechukua ni ya Mganda. Sasa ako na makosa ya kuoperate na stolen items ambazo ni zile nets, na namba 2 amejiongezea item kwa rap sheet ya stolen motorboat. Hiyo ni grand theft auto hiyo, mtu yangu. Hata kama hiyo boti yake haina engine, hiyo ni wizi ngori. So mazee ako kwa bahari huko anapambana kidogo, mawimbi ndio hizo. Sasa mahali anafaa aende ni tricky, sababu ma waves zinamgonga huko deadly. Ako na bibi hapa, ako na mimba na ako na mtoto wa 1.5 years. Hii boat ndio ikimbie na ile speed inatakikana, mnahitaji karibu kila mtu anaweka uzito pale kwa hii kitu ndio iende. Hawa watu wawili hawaezi, sababu huyu ni mtoto wa 1.5 years, ana hiyo nguvu. Huyu mama anaweza jaribu, lakini hey, ana mimba ni bigi bana, iko karibu miezi 8 sasa, anachoka. So jamani, yeye anajikaza na hii kitu polepole, maze anaenda, waves zinamfanya mambo huko nini, ina make huyu madhe pia uncomfortable, sababu pia mimba inatakaga starehe, haitaki hii stress. Maze anang'ang'ana na hii kitu, upepo hakuna, yani ni noma. Alikula ngori na hiyo boat manze, by saa 7 saa 8 usiku alikuwa nafaa kukuwa ameenda mbali sana, lakini bado like hata akiangalia vizuri anaweza ona taa za shore huko, anajua tu hapa mazee siko safe. Hawa say any moment wakiingia hapa wataniwahi. Haya, before long anasikia nini? Sauti ya engine. Anajua vizuri hiyo ni boat. Haki ya Mungu. Na watu hulala usiku, sababu mkishamaliza shughuli zenu, si mmepark boat, ni ushago, mnaenda kulala. Ule mtu hajalala ako deep sea huko katikati, anapiga fishing yake kama kumenyamaza. Huwezi washa engine na uko fishing. So wanazimaga huko katikati na wanadoze. Ukisikia mtu ameasha boat yake usiku anakuja, huo ni patrol, hakuna kitu ingine. So wakajua kwisha, makarao ndio hao wanakaa. Manze wanasikia vile hiyo sauti ya engine inakaribia tu, inakaribia. Mjamaa anajaribu na hii kitu yake mazee, anajaribu. Inaenda, lakini ile speed mazee haimfurahishi. Do you know, ilifika mahali mawimbi zimekuwa too much nini, ikakuwa mazee kukaa kwa hii boat is extremely risky. Ndani ya hii boat kulikuwa na empty 20 liter jerrycans, hizi mitungi za 20 liters. So akaona hii mtungi tukaifunga poa, hii ni flotation device. Hapa hii boat naona mazee ikicapsize itakuwa blunder. Wacha tu tuingie ndani ya maji. Juu hii boat sasa imekuwa haiwezi kazi. So mazee wife na mtoto, akafunga mtoto kwa mgongo wa 1.5 months, 1.5 years, akaingia kwa maji.
Na mimba yake. Then wakashikilia nini? Mtungi. Sasa hii mtungi mzee ameishikilia pia na ameshikilia pia boat, so wako kwa maji na mtungi na mama ameshikilia mtungi na mtoto. Like, it is such an uncomfortable position to be in, na unajua giza ya lake ni noma, uonagi kitu. But mazee walikuwa wamejieka in such a position that mtu akijaribu apige hiyo boti yao torch, haoni mtu ndani, sababu wako the other side of the boat, wako ndani ya maji. So walikaa hapo wakasikiza hiyo boat, wakasikiza hiyo boat, wanasikia ikikaribia, ikikaribia, ikikaribia. Wakafika point wakajua hii hao wametuona, vile hizo engine zinalia, hao wanakuja straight for us. Wakakaza tu hapo, wamecross fingers teketeke, hiyo boat ikakam, ikafika mahali ikazima. Kidogo kidogo ni matorch, matorch, torch, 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 nini, wasee wako tu pale kwa maji wametulia, wanajua woi, hapa mazee kanaenda kuturamba. Then all of a sudden torch ikazimwa, kukakuwa na silence kidogo, then boat ikawashwa tena. Mazee boat kuwashwa, wanasikia tu hiyo sauti ya boat vile inakam, wanajua walai, hiyo boat inakam, hiyo boat inakam, walai, roho safi. So mazee boat ikakuja, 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 wanaisikiza tu kidogo kidogo, ndio hiyo imefika. Wakajua this is it, our goose is cooked. Ndio hivyo, kazi kuisha. Mazee boat ikakam, wakapiga torch mpaka mahali hao wasee wako, wakaona wasee wametoka kwa boat, wako kwa maji, wako hapo wamefloat kwa kamtungi fulani. Mazee turns out hawa wasee walikuwa fishermen. Walikuwa mazee, hawa watu wanajiambia yezi kwa fishermen juu fishermen hawawashagi engine zao siku. Kumbe hawa ni fishermen wameshamaliza shughuli zao nini, hawa walikuwa wanaenda, ndio from a distance wakadiscover kuna wasee wanajaribu ndio sawa wakaamua kukam kucheki. So mazee fishermen wakaongea na hawa majamaa, ni aje, mbona mko kwa maji usiku nini? So jamaa aka explain akasema, man, mi hata ni kuhepa na hepa na familia yangu, niliingia kwa blunder kiasi jo, nilikuwa nataka kuingia biashara ya fishing. Mazee msee akaniambia ataniuzia nets, nikampatia mpaka do, akaniletea nets. Turns out nets amekuwa kitu aliniletea ni za wizi. So huyu jamaa ameshikwa kwa huko, mapolisi wana deal na yeye proper, amesema mimi pia ni accomplice. Na mi si accomplice. Mi nilikuwa natafuta nets, akaniambia ataniuzia na nikampatia do, akanipatia nets. Hao fishermen wakasema wa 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 wa, unajua tumekuwa tukipoteza nets wewe. Hebu kwanza ziko wapi hizo nets, nataka kuona juu tumekuwa tukipoteza nets hapa na inaweza kuwa ni hizo zenye umeuziwa. Akasema mazee sijaweza kuhepa nazo, nimeziacha Uganda kwa keja yangu place fulani fulani fulani. Akawa show mpaka mahali alikuwa na stay. Wakasema hizo lazima tuende tu verify. Lakini juu history ya wizi pia inatu affect, itabidi turudi na wewe Uganda ndio tuende tu verify hizo nets uko nazo si zetu. Tunaweza kuachilia alafu tuende tupate by the way wewe ndio ulikuwa umetuibia in the first place. Akaambia mazee, mkinirudisha Uganda mnajua kile itanihappenia huko. Mimi ni Mkenya, sio wapendi wa Kenya, watanitandika mazee, msikue hivyo. Kwa hao fishermen watatu, mmoja akanotice huyu madam ako na ball na kuna mtoto wa 1.5 years hapa. Mazee akasikia kahuruma fulani, akaambia mabeshte wake, cheki, uboy yeye anarudi tu mtaa. Hii vile anaenda hakuna kitu ametuibia. Hizo net tunasema tumeibiwa haziko hapa. Ashatupatia direction ya mali nini ziko, we wacha tufanyaje, we wacha tumrelease aende. Umse as it is akona bigger fish to fry. Wacha aende, si tuende tu tutafute hizo net zenye anasema ziko mtaa, tuone kama net zetu ziko hapo. Hao wengine wawili wanadai, zi, unaachiliaje mwizi bana? Tumekuwa tukiumia hapa juu net zetu zinaenda na tumepata msee amekuwa kitu sanyo, unataka kutumwachilia? Akamwambia hapana. Amuoni mazee, wife ako na ball, kuna mtoto hapa. Pia nyi kueni na utu bana. Wacheni mazee msee aende, twende tukatafute hizo nets tuone kama hizo nets zake ni zetu. So wakakorofishana hapo for some time, but Mungu ni mwema. Imagine how fishermen wakaamua, you know what, ni sawa. We tutakuachilia, but hii boti yako tunaandika namba yake just in case. Tukienda huko tupate we ni mtu ni suspect, tunapatiana namba ya hii boat kwa authorities, utafutwe. Haya, sawa. Na hao fishermen wakaachilia hao majamaa. Ndio huyu jamaa akapiga mazee paddling teketeke, paddling teketeke mpaka wapi? Mfangano. So akafika Mfangano hapo mida ya asubuhi asubuhi, akapark boti ya wenyewe mahali huko kwa vichaka vichaka, akatoka teketeke na familia yake akaenda akawaseti home. Now it was Better for him to be inside Kenyan territory, juu Kenya watu wana deal na suspects vitofauti. Uganda hii family mzima wangetengenezwa mbaya huko, hawatakagi kujua, but Kenya at least mzee akipatikana ndio wako na ngori, yeye ndio watadili na yeye, familia haiwezi guzwa. So alijua familia yake iko safe wakiwa Kenya, so wakaingia home. But huyu mjamaa alikuwa anaoperatiaga wapi? From the bush, vichakani. Alikuwa anakujaga tu home kudishi pekee. So home alikuwa anaonekanaga tu 1 hour peke yake, from 7 to 8 jioni anakula dinner, na dinner ndio ilikuwa the only meal alikuwa anakula. Then anarudi bush, anabangaiza bush the whole day mpaka kesho jioni tena. So ripoti ikafika Kenya kutoka Uganda, ni aje kuna fugitive mazee Mkenya. Turns out amekuwa akipiga wizi hapa, tulipata nets za wizi kwake. Number two, kwa hiyo process yake kuhepa to Uganda, I mean to back to Mfangano, alihepa na boti ya Mganda. So huyu ni jangili hatari. So ripoti ikafikishiwa Kenyan authorities, wakaambiwa tutafutieni huyu jamaa na mkimpata mumlete, tunataka tuzungumze na yeye kwa kinaga ubaga tu, atuelezee kwa nini tunamruhusu akuje kwa country yetu na anatulipa na wizi. Hatuna ubaya na yeye, tunataka tu tukae na yeye chini kidogo, tumsihi, tumshawishi, atueleze ni mbona, ni sababu gani anatuibia, kwa minajili ipi. Bas. So Kenya wakadai sawa, haina mambo, tukimpata tutafikisha ripoti. So wakaanza kumtafutaga pale Mfangano, wakaenda mpaka mtaa, wakapata wife na mtoto. Of course wakainterrogate wife, wife akadai mazee, yeye alirudi hivyo, huyu jamaa amepotea, hata sidhani ako kwa hii island anymore. I think anaweza kuwa alienda akiendaga. Hata yeye anatafuta, anangoja tu ile siku atarudi. So kila time makarao wanashindaga wakikama hapo, wanakama wanakosa, wanaenda, wanakama wanakosa, wanaenda. One time mazee karao moja akasema hapana, ah, huyu mzae hawezi kuwa ako mbali, wacha mi nibangaize tu mahali hapa nikuwe na watch hii homestead, nipige surveillance yangu safi, nione kama huyu mjamaa atarudi. Ah, hata sidhani alipiga night mbili hapo. Akiwa tu amebangaiza hivyo, akaona mjamaa anatokelezea kwa bush mida ya masaa 1, saa 1 jioni, giza ishaingia, anaingia kudishi. After kudishi, jamaa akitoka tu hivi akakutana na ambush hapo haraka fasta, wakamshika, wakampeleka stenje. Kidogo wakamhojihoji hapo, jamaa akapiga story yote vile imekuwa, akaambia mazee vile yeye alikuwa anataka kufanya business legit, mpaka hizo net alikuwa amenunua. Turns out mwenye alimuuzia, alimuuzia net za wizi. Na sasa kwa ile harakati ya kupigwa huko akaimake ikae ni kama huyu jamaa ni accomplice, na hakuwa accomplice, yeye alikuwa tu busy. So makarao for some reason wakamsikiza, wakaona wewe hatutakupeana kwa authorities huko Uganda. So sijui kama aliserve for hiyo nini, sababu unaona kuna mpaka ngori ya boat. So akasema tu mahali boat iko, I guess maybe authorities walirelay information, wakasema mahali boat iko, boat ikarudishwa Uganda, nini nini, but the guy was never extradited back to Uganda. Hiyo ndio ilikuwa saving grace ya huyu mjamaa mazee, juu angerudishwa hiyo Uganda angeona siku mrefu. Yeah, so akadeal na ngori zake Kenya. Of course eventually ngori zikaisha na sahii anaishi maisha yake safi. Hawa watoto unasikia mmoja alikuwa kwa mimba, mwingine wa 1.5 years, sasa ni wazee, ni watu wako hapa nje. In fact, huyu mwenye alikuwa amezaliwa 1.5 years old ndio mwenye amenipigia hii story. Ni story ya budake mazee. I think the dad passed on if I'm not wrong. Hii story mama yake ndio alikuwa ameiandika mahali, so juzi akakama akakutana na hiyo journal yenye mama yake alikuwa ameandika hii story yote, akasema hii lazima wakuru wasikie jo story kali. So jo hiyo story, shukran sana na usalimie mami. Mazee ni story deadly jo. Bas, wacha tufungie hiyo minisode hapo. Imekuwa true. Tuonane wiki ijayo. Adios muchachos. Peace. Nice. Haya. One to go.